Pia tu. In fact, we said wakati mwingine sio lazima mtu unaweza ukaandika kila kitu kinachosemwa. Sometimes unaweza andika tu namna ambavyo unaweza kuelewa ile point, maana point inaweza maybe kuwa ni refu. Kuna ambayo unaweka una make notes, unaweza ku make notes tu kidogo namna ambavyo utakavyoelewa hiyo point. Kuna unaweza hata andika like summary, but ni summary ambayo unaweza kuielewa na unaweza kutumia pia kuweza kufundishia mwingine. Ukipata tu hint na kile ambacho as long as umeelewa, then unaandika namna ambavyo unaweza kuelewa. Maana unakuta wakati mwingine mwalimu anaweza sema mambo, yani paragraph kubwa sana, so kabla uandike. Lakini kama unakuwa na haraka na pia uko na bidii, una speed ya kuandika, unaweza ukaandika kila kitu pia, si mbaya. Haina maana kwamba ni mbaya, lakini nasema kwamba ili kuokoa muda wakati mwingine it's better unaweza andika tu namna ambavyo utakavyoelewa. Na the other thing, sio kila kitu unaweza andika, sio kila kitu unaweza andika. Kama vile ambavyo unakuta hata shuleni unaambiwa make your notes, make your own notes kwa textbook. Bado huwezi enda kuchukua kitabu cha biolojia uandike everything. Huwezi enda uchukue kitabu cha biolojia uandike everything. Hata uandike, hata uanze na contents. Uandika sijui ni mfano kama umeenda kwa topic ambayo inaitwa respiration, huwezi andika everything kwa hiyo topic ya respiration. Unaandika tu, una make notes namna ambavyo unaweza kuelewa. Hata mwalimu wale ambao wana making notes wanakuja kudictate unto you, hawakuangi wameandika kila kitu. So ni vyema pia ukajua ku make your own notes kwa njia ambayo itaeleweka. Na si kwamba sina maana kwamba usiandike, ni uandike kitu ambacho kinaeleweka. Namna kwamba hata mtu mwingine akichukua anaweza kusoma, anaweza faidika na kile ambacho umeandika. Hallelujah.
Amen.
So nataka tuendelee na somo letu. I think itakuwa part 4. Unajua kwa nini wakati mwingine unakuta unaweza tachukua muda, hatuna haraka pia, maana tunataka tuelewe. So tuko part 4 ya nafasi ya kanisa kwa muamini. Na leo nataka tutaenda mbio kidogo nifikafike, at least siku nataka iende sana, lakini tu itabindi. Asema lisilo bundi ubindi, so hata sisi tubindi. Ni bindi kwa ajili ya kile ambacho nataka tuweze kupata. So last time tulikuwa tumezungumza kitu, tulikuwa tunasonga na kuenda kuona kwamba tukaona kwamba na tunaangalia nafasi ya kanisa, tukaona kanisa wakati ambapo watu wanakutanika, hapo ndio unaweza ukahimizwa, unaweza ukajengwa, na tukaona mambo kama hayo, na tukasema kwamba huwezi ukajengwa kama hauko katika kusanyiko. Huwezi ukajengwa ukiwa uko nje, utajengwa tu ama utahimizwa wakati ambapo utakuwa karibu na wengine, utakuwa umekusanyika. Na tukaona kama kwamba ukiwa mshirika pia unafaa ushiriki, si kwamba tu mshirika jina. Wasema kama uko mshirika wewe unahitaji ushiriki. Unashiriki na si kuchagua chagua mikutano. Unasema mimi mfano unakuta kama Jumapili hapa tuko na ibada mbili, wewe unasema kwamba wewe unakuwa na choice yako. Mimi ibada ya kwanza haina maana kwangu, so ile ya pili labda ndio naweza hudhuria. So ukasema kwamba huyo sio mshirika ambaye tunasema kwamba unafaa ushiriki kila mkutano bila kubagua, unashiriki kama wewe ni mshirika. Na pia tukasema kwamba kwa sababu gani unashiriki uhai wa kukusanyika, tukaona kwamba ama uhai wa kusanyiko lolote kwa jamii yoyote inayokaa pamoja ni kuhudhuria hiyo mikutano. That's what I was saying last time. Tukaona kwamba ni vyema sana kukusanyika. So tukaona kwamba wakati ambapo unakataa kukusanyika, unakuwa uendi, wewe unakuwa unashirikiana na shetani kwa ajili ya kupinga ile kazi ya Mungu. Maana mpango wa Mungu ni kwamba watu wawe pamoja siku zote na wakati mwingi. Na tukaona kwamba tunahitaji tuongeze makusanyiko yetu, si kwamba tupunguze. Tunahitaji kuyaongeza, maana wakati ambapo the more tunakusanyika, the more tunakuwa edified, the more tunakuwa edified katika neno la Mungu. Hallelujah. So Kasema leo tutaanza Na swali lile ambalo tuliuliza, kama uliandika, tukauliza kwamba kwa nini nihudhurie mikutano yote ya kanisa la mahali? Kwa nini nihudhurie mikutano yote ya kanisa la mahali? Na tumesema kwamba unahitaji kuhudhuria mikutano yoyote ambayo imewekwa na uongozi wa lile kanisa bila kukosa hata moja. Kwa sababu sasa kwa nini nihudhurie? Kwa nini nihudhurie? Kwa nini nihudhurie mikutano yote? 1 Corinthians 11 verse 17. Kitabu cha Wakorintho, tunaanza hapo. Tunaanza na swali kwamba hapo ndio nilisema tutaanzia. Kwa nini nihudhurie mikutano yote ya kanisa la mahali? Ama kwa nini ni muhimu mimi nihudhurie? Mimi kama nani? Kama muamini. Kwa nini ni muhimu mimi nihudhurie mikutano yote ya kanisa la mahali? Wakorintho wa kwanza 11, mlango wa 11 mstari wa 17. Lakini katika kuagiza haya siwasifu ya kwamba mnakusanyika si kwa faida bali kwa hasara. Si kwa faida bali kwa hasara. Tunasema tumeuliza swali na utaandika hiyo nini? Kwa nini hapo? Kumbe mtu anaweza kukusanyika kwa hasara. Kumbe watu wanaweza kukusanyika kwa hasara na si kwa faida. So it's better uelewe. Maana kanisa mingi, by the way, wale ambao wanakusanyika hizi mikusanyiko zote kwa hizi mijengo, some of them, majority of them wanakusanyika kwa hasara. They are there. Yani mtu anakuwa pale anatoka na loss. Na loss kivipi? Pale unaenda pahali pale, haujajengwa, hujahimizwa, hujakuwa any faida, hujapokea chochote, baadaye mwisho mwisho utatoka pale kama umehuzunika. Ukiona vile ambavyo Mungu ana hasira na wewe. Unajua ni kwa hasara. Pale unakaa pale alafu finally unatoka ukiwa umehuzunika bana. Na ulikuwa umekuja na furaha. Lakini furaha yako ikakatishwa pap wakati ambapo ulienda kukusanyika. Taendelea kuona kwa namna ambavyo mtu anaweza kukusanyika kwa hasara. So kusanyiko la mahali ina provide. So nataka tujibu hilo swali. Kwa nini tunakusanyika ama kwa nini nihudhurie mikutano yote ya mahali? Kusanyiko la mahali ina provide au inatoa kwako ukuaji wa kiroho. Ni kwa nini nihudhurie mikutano yote ya kanisa la mahali? Ni kwa sababu hiyo mikutano ama hiyo kusanyiko inatoa ukuaji wangu wa kiroho. Haleluya.
Amen.
Inatoa ukuaji wa kiroho kwako, ama ukuaji, ama inatoa kwako ukuaji wa kiroho, whichever vile ambavyo unaweza kuweza. Anasema kwamba ni kwa sababu mikusanyiko ama ile kusanyiko linatoa ama lina provide kwako ukuaji wa kiroho, ama ina provide kwako ukuaji wa kiroho, ama ina provide ukuaji wa kiroho kwako. Unaweza sema chochote kile ambacho unataka kusema. So ni ndio sababu tunakusanyika. Tunakusanyika kwa sababu tunahitajika tuhudhurie mikutano yote, kwa sababu mikusanyiko ama mikutano ya kanisa la mahali inatoa ukuaji wa kiroho kwetu. Haleluya.
Amen.
Huwezi ukapokea ukuaji wa kiroho the moment you are not coming kwa mikutaniko ya kanisa la mahali. Haleluya.
Amen.
Huwezi ukapokea ukuaji wa kiroho kama uko huko nje unarandaranda tu. Alafu expect utakuwa na kuna kitu amesema hapo ile tumesoma, anasema kwamba kuna sentensi hapo ametumia kwamba akisema mnakusanyika kwa hasara sio kwa faida. Hii inaonyesha kwamba kukusanyika ni kwa ajili ya kila muamini kuweza kuwa bora. Ana maana kwamba kukusanyika ni kwa ajili ya kila muamini kuwa bora. So lakini unakuta kwa wakati mwingine unaweza kukusanyika na usikuwe bora. Sasa unakuwa kwa hasara, unakuwa umekusanyika mahali pale kwa hasara. Maana tunahitaji tukusanyike ili tukue bora, ili tukue bora katika mambo ya Mungu. Haleluya.
Amen.
Ana maana kwamba ama inaonyesha kwamba kusanyiko ama kukusanyika ni kwa ajili ya kila muamini kuweza kuwa bora, to get better, to get better, not to get worse. You are not supposed to be gathering somewhere to get worse. No, you are not supposed to be there to get better or to be better. Hallelujah. Ndio unakuta hey, mtu ako kanisani miaka ameenda miaka na mikaka, lakini hey, haya mambo anaongea unashangaa sana kama anaendanga kanisani ama anaendanga sokoni. Tunakusanyika ili tuwe bora. Tunakusanyika ili tuwe bora. Ama tukue better, not worse. Hatukusanyiki tukue worse.
Tunakusanyika ili tukue kiroho. Tunakusanyika ili tukue kiroho. Hivyo kusanyiko inahudumu ukuaji wa kiroho kwako. Hivyo kusanyiko linahudumu ukuaji wa kiroho kwako. So the moment that unakusanyika, unafaa ujue kwamba ile kusanyiko linahudumu ukuaji wa kiroho kwako. Huwezi ukapata ukuaji wa kiroho kama hauhudhurii mikusanyiko ya kanisa lako la mahali. Unakumbuka wakati ambapo tulikuwa tunaanza, mwandishi wa Ibrania kuna mahali alizungumza kwamba hatusianze kukusanyika kama desturi ya wengine. Tukaona kwamba mahali pale alikuwa anazungumzia kwamba kuna wengine hawakusanyiki. Kwa sababu gani? Wao wanaonelea kukusanyika si issue ama si faida, si, yani haina maana kwao. So tunaona kwamba tulikuwa tunahimizwa kwamba tuendelee kukusanyika. So amesema tusiache kukusanyika kadri tuonavyo siku ya Bwana inakaribia. Kwa maneno mengine, makusanyiko ya kanisa la mahali yamekusudia kumfanya mwamini kuwa bora. Makusanyiko. So makusanyiko ya mwamini yamekusudia. Kama haya makusanyiko yakusudii kumfanya mwamini kuwa bora, iko shida. Maana makusudi ama kusudi la makusanyiko ya kanisa la mahali yamekusudia kumfanya mwamini kuwa bora. Haleluya. Yamefanya, yanakusudia, hiyo ndio kusudi lake. Lakini kama unaona mahali ambapo yanakusudia mimi kukufanya kuwa wasi, hapo sio mahali ambapo unafaa utoroke. Yamekusudia kumfanya mwamini kuwa bora, kuwa mbeta na kukua kiroho. Makusanyiko ya kanisa la mahali yanakusudia ama yamekusudia kumfanya mwamini kuwa bora, kuwa mbeta na pia katika ukuaji wa kiroho. Maana yake inatosha kusema kwamba ukuaji wa kiroho unaweza ukapimwa kwa namna ya makusanyiko unayohudhuria ama unayo attend. Haleluya.
Amen.
Yaani tunaweza kusema hivi, ukuaji wa kiroho kwako sasa, ama ukuaji wa kiroho kwako unaweza ukapimwa kwa idadi. Kwa idadi ama kwa namna ya makusanyiko unayohudhuria ama unayo attend. Ukuaji wa kiroho wako unaweza ukapimwa kwa namna ya makusanyiko unayohudhuria, ama unaweza ukapimwa kwa idadi pia ya mikutano unayo attend. Hiyo unaweza kuondoka kwa namna ya makusanyiko ambayo unahudhuria ama kwa idadi ya mikusanyiko unayo attend. Na hii ni very true. In fact, unaona mtu ambaye akusanyiki. Kuna kikundi hapa cha waimbaji ambacho kina watu kadhaa, si kwamba ni kanisa la mahali. Ukiangalia wale ambao walianza na hawajakosa na wale ambao wamekuja mandoandoa, you cannot compare those two people.
Yes.
Kuna mtu ambaye amekuja mandoandoa na mwingine amekuwa kuja consecutively bila kukosa. Huyo mtu huwezi ukamweka pamoja na huyo mtu akuji. Hata kama huyo mtu hakuwa mwimbaji, kuna improvement na yule ambaye alikuwa mwimbaji.
Mm.
So hii ni kweli kabisa. Licha kando na hilo, hapa kanisani wale ambao watu wamekuwa wakihudhuria mikutano kwa wingi, ikiwa ni mikesha, it be mikesha, it be evening services, it be Sunday services kama ya leo, unakuta mtu asubuhi ameanza mpaka mwisho, unakuta huyo mtu you cannot compare na mtu ambaye amekuja mandoandoa. Labda akuja, unaona mtu ambaye hahudhurii ibada za asubuhi na mwenye anahudhuria tu ibada za asubuhi. My friend, hao watu wako tofauti sana.
Yes.
Huwezi ukawa compare. Hii ni fact kabisa kwamba ukuaji wa kiroho tumesema kwamba unaweza ukapimwa na idadi ya mikutano unayo attend. So mikutano ambayo unayo attend, idadi, the number of the meeting that you are, unakuwa mahali pale, ukuaji wako wa kiroho unaweza kupimwa. Tunaweza sema huyu mtu amehudhuria mikutano kwa wingi, tunajua tu. Lakini hata kuja kutuambia tunajua tu hukuhudhuria kwa sababu tunaona tu hata kabla useme. Maana kile ambacho utakuja kusema hapa kitashangaza. Mfano sawa. Wengine watasema hamuna? Kuna utakutana na watu wengine, kuna wale wako na hii kasumba wanasema hapana, kwenda kanisani sio ukuaji wa kiroho na sio lazima.
Ukuwe na ukuaji wa kiroho ndio ya kwenda kanisani. My friend, are you mad? Utapata ukuaji wa kiroho wapi kama utaenda kanisa? Ama unakutana na watu kama hao, sio lazima. Ukuaji wa kiroho unaweza tu kupata tu. Ni kama sio unakaa kama unaguswa alafu unapata ukuaji wa kiroho.
Ng'ombe akizaa ndama na asimnyonyeshe atasurvive kweli?
Anakufa.
Eh.
So wewe utakuaje useme kwamba kwenda kanisani haiwezi, sio lazima eti nikuwe na naenda kanisa ndio nipate ukuaji wa kiroho. Kama mwanafunzi mwenyewe asipoenda klasi hawezi pata, hawezi kuwa edified katika hiyo kile ambacho anasema anafanya, hawezi pita mtihani labda, hawezi akakuwa sawa na wale ambao wana attend. So lazima hii si option, my friend, it is a compulsory thing kwamba unahitajika uattend mikutano yote ya kanisa la mahali na kwa wingi sana, bila kukoma, bila kuacha. Unasikia mtu akisema kwenda kanisa ama kwenda kanisani sio ukuaji wa kiroho, sio lazima ukuwe na ukuaji wa kiroho, my friend. Unless labda ambayo kanisa una attend, kama mtu kama hiyo anaongea vitu kama hizo, labda kanisa ambalo ana attend ni kama comedy. Maybe wanaenda kupata comedy, wanaenda kwenda kupata swim, mtumbuizo mahali pale. Huyo mtu kama huyo ndiye atasema kwamba kanisa aliprovide ukuaji wa maybe hiyo kanisa liko na vituko tu kadhaa, ama maybe wanaenda kanisa ambalo wakienda ama ukienda unachofanya labda wanajadili tu. Unajua kuna kanisa by the way, badala ukuwe bora, unaona tu ni sarakasi, ni kama ukiwa tu sokoni ama ukiwa na watu wa kawaida pia vile mnapiga ngumzo. Maana unakuta kanisa unaenda kanisani, lakini kile ambacho wanapa kipaumbele ni wanajadili tu muda mwingi, masaa karibu 3 wamekaa tu vikao wakijadili namna ambavyo watakuwa na mahospitali, watajenga mashule. Hiyo si mbaya, usininukuu vibaya. Shida, unajua shida, sisi zinasema kwamba kanisa lisikuwe na hizo vitu. Ni vyema, maana ni vizuri by the way kukuwa nasi, lakini hiyo sio lengo la kanisa kwa ajili yako. Haleluya. So kanisa kama hilo, ukweli ni kwamba utaona kana kwamba haina maana. Maana kwenda kwako na kutokwenda kwako ni the same. So hatuzungumzii kanisa kama hilo. Tunazungumzia kanisa ambalo limejikita kabisa kwa ajili, kwa kusudi la kuedify waamini. Haleluya. Kuwalisha, kuwajenga, kuwahimiza. Ndio wakati ambapo tulikuwa tunazungumza kuhusu namna ya kutafuta kanisa, tuliona kuna factors to consider wakati ambapo unatafuta kanisa. Unakuta bana, yani kile ambacho ni kama comedy, yani ni kama vichekesho tu, ama ni kama vituko vituko tu siko mahali pale. Neno linapewa dakika not less than 15, no, not no more than 15 minutes, neno imeisha. Amekuja tu akasoma tu mstari. Yeah. Within not hata ujue amesema ni mstari mmoja, lakini amechapa within dakika 10 amesweat kila mahali. Akona vitambaa karibu 4. Yes.
Nakumbuka I think ilikuwa like 2 weeks. Kuna mtu aliniambia ati, okay, ilikuwa ni kama kejeli. Alikuwa ananiambia kwamba nimefanya bidii kwa kuenda kwa kanisa na sijaelewa kwa nini watu wanaenda kanisani Nairobi. So nikamuuliza kwa nini watu wanaenda kanisani Nairobi. Akaniambia kwamba watu wanaenda kanisa Nairobi ndio wakikufa wapelekwe nyumba. Nikamwambia mimi siendi kanisa juu nataka kuzikwa. Juu hata nikikufa, hata nisipoenda kanisani, bado mtanizika tu.
Utazikwa. Utazikwa.
Mm.
Obvious.
Juu sitakaa hapa, mtakuja, serikali itakuja hapa, mtanizika.
Lazima.
So nikamwambia, na kuna wakati pia some years back nikifanya kazi West, kuna mama tulikuwanga naye kwa site, alikuwa wa Divine. Aliniambia, "Karo, mimi ile kitu nafanyanga inaenda kwa kanisa, ndio nikipata nikikufa watasimamia kila kitu, kuanzia kwa sanduku wenye nasafirishwa."
Yaani wao wanaona tu ni hizo tu mambo tu, ili kwamba labda mtu apate wa kumzika, labda anataka maybe akona udhoni chathi, wale Wakamba wanasemanga chathi labda nini, wakati wa mtu anaoa, maybe mtu akona wedding, anataka anaazimia kuoa, so maybe anataka aende mahali pale ili apate wadhamini. Yaani unakuta by the way watu kanisani wako na mambo mengi, sababu nyingi ambazo sio za msingi za kuwa kanisani leo.
Mm.
Yaani 90% ukienda waulize kwa nini wako kanisani, vitu ambao watakupea ni vitu za kawaida kawaida tu. So.
So kanisa kama hilo, by the way, ndio unakuta mtu hata ni bora tu anajiconnect na fedha, anajiconnect na fungu la kumi, anajiconnect na kile ambacho anafanya. Maybe kama kuna kanisa inafaa ilipwe, analipa. So yeye anajua ako safe. So kuattend kwake sio muhimu as long as anajiconnect na hayo mambo mengine. Hallelujah. Tunakuta hata ukiwa hapa, mfano wengine hapa ukiwa nyumbani Nairobi huku kanisa ya nyumbani wanakupigia, unafaa utume fungu la kumi. Maana wao hawana haja ya kitu kingine. Alafu na wewe unaona wao uko safe kwa sababu unatuma fungu la kumi.
Yes.
Sio lengo la kanisa. Na kujadili hayo mambo ya kujenga vitu, kuwa na shule, kuwa na mahospitali, kuwa na nini, hizo vitu zote sisi tukue muda kanisa lisahau nafasi yake. Haleluya. Hiyo sio nafasi ya kanisa. Hiyo by the way sio lengo la kanisa la mahali. Lengo la kanisa la mahali ni kuhakikishia ama ni kuhakikisha kwamba muamini amekuwa edified, muamini amehimizwa, muamini amekuwa katika kujua kitu chote kilicho sawa. Maana anasema kwa kushika kwa kujua vitu vilivyo vyema, ile wa Filipi.
Filipi 1:6.
So ukiangalia mahali pale hapo, hiyo ndio kanisa, hiyo ndio lengo la kanisa. Filipi 1 hiyo inazungumza hivyo. So hiyo ndio lengo la kanisa. Hayo mambo mengine pia sio mbaya, lakini hayo tunaweza ongea hata baada, maybe hata kwa simu tunaweza zungumza mambo kama haya.
Yes.
Sio lazima hata tukue. Just imagine, sasa itakuwa haja gani tukuje hapa tuchukue masaa karibu 4 kujadili namna ambavyo tutakuwa na shule. Tulikuwa tunakujia nini? Si hata tukuje hata basi hata siku zingine si za mkusanyiko basi. Na hiyo mambo ni mambo unaweza kupanga. Maana hata kwa simu tunaweza ongea na tuendelee. So hiyo sio lengo la kanisa. Kwa kanisa kama hilo unakuta mtu sio lazima. Ati unaona sasa watu wanashindwa kuattend, wanaona kwamba si lazima mtu attend kanisa kama hilo. Yaani kitu cho anafanya tu ana concentrate kwa mambo tu ama kwa vitu ambavyo havina tija ama havijengi. Achana na tija, maybe kama tija itakusumbua. Tuseme kwa vitu ambavyo havijengi, wana concentrate tu na vitu ambavyo havijengi katika ukuaji wako wa kiroho. Vitu ambavyo havijengi
Watu kiroho, havijengi
watu kiroho, bali vinajenga vitu tu. Yes.
Mfano maybe mmeweka crusade. So mmeweka crusade, mkaanza mapema crusade. Lakini mnachukua muda mwingi mumeimba worship, hizo mnaita worship, si praise mpaka saa 12 tunaelekea saa 1.
Pale ndio mnaanza kuhubiri.
Alafu sasa ndio saa 1 mhubiri anakaribishwa, wakati watu wako na haraka za kwenda kupika sijui nini. Huoni kwamba mmeharibu muda wenu bure?
Hata ipo na maana hata muende pale. Hiyo masaa sasa, hiyo saa 1 ndio mnafaa mtumbuize watu. Wakienda kwa nyumba kupika, wakuwa wamechangamka akili. Maana hizi nyimbo tu hazichangamshi kitu kingine, ni kusisimua tu mwili na kurukaruka. Lakini mlichukua muda wakati ambapo watu walikuwa sober kusikia kile ambacho wanafaa wasikie, ndio wakati ambapo mliweza kuwatumbuiza. Unaona mnafanya kazi bure. Vitu ambavyo mnafanya havijengi watu katika roho, bali vinajenga vitu. Unajua kujenga vitu ni nini? Ni hizi mambo tu ya kawaida. Uko na hizo mashule na nini na kuchangamka mwili, kuchangamsha mwili.
Ama ibada mna ibada inaharakishwa kwa sababu kuna meeting ya harusi. Komiti ya harusi wanafaa wapangilie mipango ya harusi. So mipangilio ya harusi itachukua 2 hours, lakini ibada 40 minutes ilikuwa imeisha.
Hata ndio tuende tukapange wewe uoe.
Hati.
Hapana. Hapana. Kuna shida, kuna shida. Yaani imagine tuende tupange namna ambavyo wewe utaoa. Tuache ibada. Tutumie 30 minutes, alafu kwako kupanga mambo ya wewe kuoa tutumie masaa matatu mawili. Kuna iko shida. Hey, iko shida. There is a big problem.
Alafu tena utakuta kwenye ibada hakuna kuchangamka. Lakini kwenye hayo mambo ya harusi hata mwenye ongeangi utaona amechangamka.
Good. Hata mwenye ongeangi
Kuna shida.
atachangia. Hiyo siku atachangia. Maana anataka tu ni kujenga tu vitu. Yeye tu lengo lake ni lakini si shida, ni shida ni kwamba ni vile kanisa ambalo limewazoesha katika kujenga hayo mambo. Yaani kujenga vitu, sio kujenga nafsi zao. So tuangalie vyema kwamba za kama hizo ndio unakuta watu hawana Morali. Sasa kama kanisa unalo attend lina provide ukuaji wa kiroho, neno la Mungu linapewa kipaumbele. Naweza andika hili. Kama kanisa unalo attend ama unalohudhuria ama unaloshiriki lina provide ama linatoa ukuaji wa kiroho, kwamba neno la Mungu linapewa kipaumbele, maombi yanapewa nafasi ya kutosha, wanaenda kushuhudia injili na kadhalika, lazima huyo mtu anakuwa kwa kadri anavyohudhuria mikusanyiko ya hilo kanisa. Haleluya.
Amen.
The moment hiyo kanisa unalo attend, hilo kanisa kama unalo attend ama unaloshiriki ama unalohudhuria linatoa ama lina provide ukuaji wa kiroho, kwamba linapea neno la Mungu, neno la Mungu linapewa kipaumbele, maombi yanapewa nafasi ya kutosha, wanashuhudia injili pamoja ama kwa wingi na kadhalika. Napokoza na kadhalika ni kwamba wanashiriki mambo ya rohoni. Wanahimiza watu kusema corona, mambo kama hayo ndio nasema na kadhalika, ni mambo mengi. So kama hilo kanisa linafanya hayo mambo, my friend, ukuaji wako utadetermine na mkusanyiko ambao unahudhuria. Ukuaji wako kama kanisa liko hivyo, lina provide ukuaji wa kiroho, Linapea vipaumbele kwamba linatoa, nasema kwamba hilo kanisa kama unalo attend lina provide ama linatoa ukuaji wa kiroho, neno la Mungu linapewa kipaumbele, linapewa nafasi nzuri ya maombi na linashuhudia ukuaji na mambo kama hayo. Hilo kanisa itadetermine na wewe ukuaji wako wa kiroho itadetermine na idadi ya mikutano ambayo unahudhuria. Hiyo ndio kanisa tunazungumzia. The more unahudhuria mikutano mingi ama na number, na the number of meeting unahudhuria ndio itadetermine ukuaji wako wa kiroho. Haleluya.
Amen.
Vile ambavyo unavyohudhuria ndivyo ambavyo utapokea ama utakuwa na ukuaji wako wa kiroho. Utakuwa ni kadri ambavyo unavyohudhuria mkusanyiko ama makusanyiko ndivyo ambavyo ukuaji wako utakuwa determined na idadi, the number of the meeting ambayo unahudhuria. So si kwamba unakuja leo unakosa alafu una expect wewe ukuaji wako ukue sawa. Never, never. Kanisa kama hilo ambalo linafanya hivyo lina provide. Unajua kuna kanisa asi provide ukuaji wa kiroho, by the way. Kuna kanisa asi provide ukuaji wa kiroho. Sina provide ukuaji wa mambo. Sina provide ukuaji tu wa mambo tu wa kawaida. Ndio unaona watu wanaendelea mambo wanaendelea na mambo mengi, wako mbele sana. Wako mbele sana. Sio mbaya kuwa mbele na mambo kama hayo, maana hata hayo tunahitaji, tuko duniani, lakini hiyo sio lengo. Yes.
Ibada inapewa 40 minutes. Haraka haraka ni ya mikutano, maybe wanapanga ujenzi wa kujenga nyumba kubwa sana ya kikanisa. Sasa unashindwa kama hiyo kanisa yote mtakuwa mnafundishana at only 40 minutes. Kanisa watu 500, wakati ambapo yani mnaharakisha ibada na 40 minutes, 30 minutes, mkae mikutano ya kupanga ujenzi, mjenge kanisa litachukua watu 500. Really?
Kama kwa TV kuna station fulani mhubiri wa hapa tu nataka kujenga kanisa la kifahari. Ako town, sitataja mahali yako, lakini unaweza ukamjua. Sitaki kuelezea sana. Ukiangalia kwa TV yake alianza kutoka last, ako karibu hata saa hii construction of the church. Hiyo picha ikikuja vile ambavyo anataka kujenga modern church, tashangaa.
Ya kifahari kabisa.
Ya kifahari. In fact hiyo kanisa ni la kifahari, lakini ukifuatilia kile ambacho analisha watu utashangaa. Ni vituko tu. Mfano kuna kanisa lingine la pastor fulani hapa Kenya ambaye ameibuka sana, ameinuka sana. Tuseme, niseme aje, ambaye amebobea sana. Yaani si ndio, yaani ndio kusema saa hii hapa Kenya. Kanisa lake linaingianga 45,000 45,000 kanisa.
Per service.
Per service. Hiyo kanisa iko na capacity ya kuhold 45,000 people. Alafu sasa hiyo kanisa Kwa watu wote unatumia dakika 15, then hapo sasa mnaanza vituko zingine. Kurejesha nyota, kufanya sijui nini. Unakuta watu wamejaa. Na in fact, wewe tuna watu 45,000. Unajua, unaona uwanja yenye ina owned watu wengi hapa Nairobi. I think Kasarani ina owned 60,000 people. So hiyo hata Uhuru Park ni ndogo kuliko hiyo kanisa. Maana Uhuru Park haiwezi, nimekwambia uwanja ambao inaweza kuona watu wengi Kenya hapa, I mean hapa Nairobi, maana kama Nairobi ndio face of Kenya. Kama hakuna ingine, wana expecting nyingine itapatikana wapi? So hapa Kenya uwanja inayoweza kuona watu wengi ni Kasarani na ingianga 60,000.
Unajua kuna services mbili, so ni 45 asubuhi, 45 ibada ya pili.
Eh? Imagine.
So that's a total of 90.
90. 90 pande ibada. Na unasikia watu wanaingia wanatoka saa 12, lakini ibada yani ya muhimu ile mama waliguza Biblia na mafundisho walitumia 90 minutes the whole day. Watu 45,000 na inajanga wanakaa nje.
Na tena Biblia ilinukuliwa.
Na kwanza hata nikunukuliwa alikuja akasema ABCD, akaanza hapo.
Biblia kunukuu tu kipengele kimoja.
So hiyo sio kanisa ambayo inaweza hiyo kanisa iprovide ukuaji wa kiroho at all, at all. Haiwezi ka provide ukuaji wa kiroho. So si kanisa kama hilo tunazungumzia. Tunazungumzia kanisa ambalo limepea kipaumbele neno la Mungu. Maombi, in fact unaona kanisa kama hizo, maombi yanachapangwa not less than, yani no mtu more than 5 minutes maombi imeisha. Maana sasa unajua watu wanachoka. Maombi itachapwa dakika 2 3, then uimbaji. Kama ni worship itaimbwa more than 2 hours worship peke yake. Maana wanasema worship ndio inaleta uwepo wa Mungu. I don't know. Watatuambia kana they are supposed to account for us. Walitoa wapi? Haya. So ile sio kanisa ambalo linaweza kuprovide ukuaji wa kiroho. Wakati ambapo tulikuwa ile somo ambalo liliisha, ambalo tulimaliza namna ya kutafuta kanisa, tuliona kwamba ukuaji wa kiroho umekuwa committed. Umekuwa committed kwa watu. Ni wanadamu ambao wamewekewa ukuaji wa kiroho kwako. I think kama wale ambao walifuatilia wakati ambapo nitarudi. Wakati ambapo tulikuwa tunasema wakati wa kuna namna ya kutafuta kanisa, tulikuwa tunaangalia namna ya kutafuta. Tulisema kwamba, nimesema kwamba kama wakati ambapo tulipata hivyo, lakini unaweza andika ili ni muhimu. Tulisema kwamba ukuaji wa kiroho umekuwa committed kwa watu. Ukuaji wa kiroho kwako umekuwa committed kwa watu. Yaani ni kwa maana, na maana kwamba ni wanadamu ambao wamewekewa ukuaji wa kiroho kwako. Wanadamu ndio wamewekewa ukuaji wa kiroho kwako. So huwezi ukakuwa kiroho kama wewe hakuna mwanadamu ako juu yako. Maana ukuaji wako wa kiroho uko mikononi mwa mtu. Uko mikononi mwa mtu. Sio mwa roho ambayo wengi wanasema roho, si ucheva wanasema si roho ndio mwalimu na Yesu ni mchungaji. Haiwezi ukapata. So tuliona kwamba ukuaji wa kiroho umewekwa kwa mikono ya mtu ama ya watu, ukuaji wako wa kiroho. Yes.
Hata nimekuja kuona ukifanya tu ukistudy vizuri, kazi ya Roho Mtakatifu ni kidogo sana ndani ya mwamini.
Sana.
Ni kidogo sana.
In fact, ni less than 10% ya ukuaji wako. Kazi ya roho. Ukifanya study vizuri.
Kidogo sana.
Na inashangaza sana, lakini utaelewa tu pole pole, usijali.
Yaani kama ni kama uko kwenye nyumba ya tajiri, tajiri amekuwekea kila kitu.
Ndio hiyo sasa.
Ameprovide kila mpaka choo penye choo iko, everything.
Hata sabuni, maji, kufua kwako nguo, yaani vile unakuwa msafi, yeye.
Yeah, so kazi yake hapo ya ameshamaliza.
Kila kitu.
So kazi yenye imebaki ni wewe kujua vile utajitunza, utaoka, utaunda kila kitu, nyumba iwe safi, vile utakula, uchenge mwili wako vizuri.
Maana unaona hata kama kuna matajiri wengine wabaya, unakuanga na chakula cha wafanyikazi na chao tofauti. The moment that unapika ile chakula, nani ataitesti?
Wewe.
Si wewe, si, hata kama hakupei ukule, si ushakula hata mbele yake. Maana obvious lazima utesti.
Top layer.
Top layer kwanza ili uonje. Kama inawekwa supu, wewe ulitesti kama ina supu.
Aya, kuna siku niliambia mtu, unajua ukiandikwa kwa nyumba kama mfanyakazi wa kwa nyumba, wewe ni zaidi ya, unajua wewe ni zaidi ya huyo tajiri.
Sana.
Wewe ndio umeshika maisha yake by the way.
Imagine.
Maana ukitaka kumwangamiza unaweza.
Within no time unamuua.
Ndio unaona Roho Mtakatifu ndani yetu, sisi tuko zaidi yake, tunakuwa zaidi kwa sababu wewe unaweza mruhusu afanye kazi ama asifanye.
Exactly.
Unaona, amekutegemea wewe pia. Ukuaji wako ni wewe. Si yeye atakulazimisha kwa chochote, hata kufanyia maamuzi.
And you know, yes. And you know, by the way, watu wametumia hiyo nafasi kuangamiza hata wengine.
Yes.
Si unaona wanaua? Ama usijue watu wanaua. Kwa sababu sasa ndio, yaani wakati mwingine ni kama wako. Yaani unaweza tuko zaidi, maana sisi ndio tunaweza ruhusu afanye kazi.
Yeah. Yeah.
Haleluya.
Yeah.
Anaweza ruhusu afanye kazi. Itakuwa ngumu kiasi, lakini don't worry. Pole pole tu napokea na unakuwa sawa. That's why nimekwambia mikusanyiko ambayo namba ya mikusanyiko unayohudhuria ndio itakufanya ukuwe edified.
Yeah.
Kitu kama hichi kisemwa hautakuwa na wasiwasi.
Ni kisaboti yenye unasema wewe kaa nyumba, si kuna watu leo unafundisha saa hii na kuna watu hawajaingia kwa ibada.
Ndio hiyo sasa.
Hakuna vile ukitaka kujua Roho Mtakatifu kazi yake ni kidogo. Hakuna mtu ambaye Roho Mtakatifu ataenda kumfundisha mambo yenye tumejifunza hapa.
Hakuna.
Unaona? Kwake yeye imeliwa hivyo, imeisha hivyo.
Hiyo imeisha hivyo na amepitwa hivyo.
Amepitwa hivyo. Na Roho Mtakatifu ako wapi? Ndani yake.
Hapo hapo ndani yake, lakini hajamfundisha.
Ako ndani yake.
Sasa hizi unataka kuniambia mwenye maybe anafua ama mmoja mmoja ako shughuli zake. Roho Mtakatifu anamwambia chenye tunasema hapa.
Hawezi. So bidii ni yake.
Hata hajui. So ni bidii yako ya kunini. So nimesema ukuaji wa kiroho uko mikononi mwa watu siku zote. Na Mungu hawezi akaprovide ukuaji wa kiroho pasipo na mtu.
Yes.
Ameweka ukuaji wako wa kiroho kwa watu. So ukisikia mtu akisema mimi hakuna mtu nasikia. Kwanza unajua kwa nini nabadilishanga sauti nikisema, maana majority ni wa ndanda ndio wanasemanga hizo vitu. Mimi sasa hizi siwezi sikiza mtu yoyote. Mapasta wote mapasta wa gani hawa unasemea? Sasa kama hakuna mtu unasikiza, unasikiza nani? Na ndio sababu unakuta mtu kama huyo mambo ya rohoni, mambo ya yani ya huduma na nini? Ni wa ajabu sana. Mtu huyo ni wa ajabu sana. Nimesema huwezi kuwa kiroho mwenyewe. Huwezi kuwa kiroho mwenyewe. Never.
Yes.
Upende usipende, huwezi kuwa kiroho mwenyewe.
True.
Hata ukuwe muombezi wa namna gani. In fact hata ukuwe muombezi unaomba kwa siku 6 unafunga siku 5, 2 unakula. Huwezi kuwa.
Kila mtu ni matokeo ya mwingine.
Huwezi. Kila mtu matokeo mwingine. Huwezi kukua katika hiyo hali ama ukuwe ukuaji wa kiroho mwenyewe. Ndio ukikuta ile Waefeso ile 4:11 pale ukisoma pale anasema ile huduma, zile huduma ni kwa ajili ya kukamilisha watakatifu.
Tunaona hata Yesu alikuwa mwanafunzi wa Musa.
Exactly.
Musa naye hakuamka tu na kuanza hii maneno. Hata yeye kuna baadhi ya vitu ambavyo aliadithiwa na wasee.
Ndio hiyo sasa. So hakuna mtu anaweza kuwa kujitegemea wewe mwenyewe, never.
Wesi, yeah.
In fact hata mambo ya kawaida. Unajua huwezi wewe mwenyewe.
Wesi.
Niliambia mtu, no matter the money you have, no matter what you have, but there is somewhere you cannot reach until you will embrace the people that surround you. Hata kama uko na milioni ngapi, hata kama uko unaona umefika mahali, ringa tu kabisa, tembea vile unataka, kama nchi ni yako na dunia ni yako, lakini kuna mahali utafika. The moment that you are not impressing the people that surround you. Aki. Hiyo pesa yako utalala hapo tuone kama hiyo pesa itakubeba. Unaona kama uko na shida fulani, tuone kama hiyo pesa itakusaidia. Ukue kiburi kabisa. Kwa mfano kama unataka wafanyikazi, juu uko na pesa, tuone kama hiyo pesa wafanyikazi wote wamekataa kufanya kazi, tuone kama hiyo pesa itafanya kazi. So hata maisha ya kawaida unahitaji watu. Unahitaji watu, huwezi ukakaa mwenyewe.
Mwanadamu hajaumbwa ajitegemee peke yake.
Ni ategemeane na mwingine, tunategemeana, tunafaidiana. Haleluya. So huwezi ukakuwa kiroho mwenyewe. Ukuaji wa kiroho umekuwa kwenye mikono ya watu. Nasema kwamba umekuwa watu wa gani? Wale wazee wa kanisa la mahali. Watu wa gani? Umekuwa umewekwa kwa watu.
Ama mikono ya watu, na nikasema sasa nakuelezea ni watu gani hawa? Ni wale wazee wa kanisa la mahali. Wazee hapa zina maana kwamba ni